Kwa majina naitwa Lukelo Willilo, Rais wa Shirikisho la Ngumi nchini Tanzania, BFT. Kikubwa ningependa kutoa taarifa ya maendeleo ya michezo ya kwanza ya dunia ya kufuzu Olimpiki ya Paris 2024 ambayo inafanyika katika mji wa Busto Arsizio, ni kitongoji katika mji wa Milan nchini Italy, ambapo bondia wetu Yusuf Changalawe anashiriki mashindano haya. Na ikumbukwe siku ya Jumatatu alipanda kwa mara ya kwanza na alifanikiwa kupata ushindi katika uzani wa kilo 80, yani light heavyweight, kwa kuweza kupata ushindi dhidi ya bondia kutoka nchini Venezuela anaitwa Pereira Diego, ambaye katika pambano hili aliweza kushinda kwa referee kusimamisha pambano, yani RSC, referee stop the contest, katika raundi ya kwanza kabisa, dakika ya kwanza na sekunde ya 36. Na sasa alikuwa katika hatua ya 64 bora na sasa hivi ameingia katika hatua ya 32 bora ambao atapanda ulingoni siku ya Ijumaa. Atapambana na bondia kutoka nchini Norway ambaye anaitwa Mindaugas Gedminas katika uzani huo wa kilo 80, na pambano hili itafanyika majira ya mchana muda wa Italy, ambapo kwetu itakuwa ni majira kuanzia saa 10 ya alasiri au jioni. Kiujumla amejiandaa vizuri na yuko tayari kwa ajili ya pambano lake. Kikubwa sana tunaomba tu Tanzania tumwombee dua, kwani maandalizi, uwezo na nia ya kuweza kuvuka hatua 32 bora kuelekea 16 bora anayo na iko kubwa sana. Ni dua zenu tu zilizobakia kumwombea aweze kufanikiwa kuweza kuvuka katika hatua hiyo. Lakini pia kuhusu wachezaji wetu wanaojiandaa kwenda kushiriki mashindano ya Afrika ya 13 yanayofanyika katika mji wa Accra nchini Ghana. Timu tayari iko tayari kwa ajili ya kusafiri. Washakabidhiwa bendera na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa, na sasa hivi wako katika mazoezi ya mwisho mepesi na wako tayari kwa ajili ya safari yao siku ya tarehe 9 usiku ama alfajiri kabisa, ambao wanatarajia kusafiri kuelekea nchini Ghana kwa kupitia shirika la ndege la Ethiopia, ambapo wataondoka Dar es Salaam majira ya saa 10:25 alfajiri na watafika au watawasili katika mji wa Accra nchini Ghana majira ya saa 5 ya asubuhi. Kiujumla wachezaji wako vizuri na jumla wachezaji ambao wanasafiri katika kikosi hichi ni wako 7, na wanane tunamtarajia Changalawe kishamaliza mashindano yake ya kule Busto Arsizio mjini Milani katika nchi ya Italy, basi yeye ataunganisha moja kwa moja kuelekea nchini Ghana kupitia na shirika hilo la ndege la Ethiopia kutokea Milani kupitia Addis Ababa na moja kwa moja kuelekea Accra, na watajumlisha kuwa jumla ya wachezaji 8, ambapo katika wachezaji hao jumla 8, 6 ni wanaume na wawili ni wa kike. Lakini wachezaji hao wanasimamiwa au katika msafara huu watakuwa chini ya kocha mkuu wa timu ya taifa Samuel Batman Kapungu almaarufu kama Batman, lakini akiwa na msaidizi wake Mohsini Mohamed Mngola. Kikubwa maandalizi kama tulivyosema yako vizuri, tumejiandaa vya kutosha. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa support yake kubwa kuweza kusapoti kambi ya mwezi mmoja ambayo ilikaa pale katika shule za Filbert Bayi katika mji wa Kibaha mkoa wa Pwani, na sasa hivi wako tayari kwa ajili ya mashindano. Kikubwa tu tunaombea Watanzania, mtuombee dua. Maandalizi yote, uwezo wa wachezaji wetu tuliochagua ni mzuri. Kikubwa tu ni dua zenu, lakini tuna imani kabisa tunaenda kufanya vizuri na kuleta medali za kutosha. Mjiandae kuja na kapu lile, maana tumezoea kapu la magoli kama ndugu zetu wa Simba wale wa Msimbazi, huko ndo Msimbazi. Sisi tunaomba mjiandae Tanzania na kikapu cha kupokea medali, medali za kutosha. Lakini kikubwa sana tunaomba dua zenu tuweze kukamilisha hii kazi ambayo vijana wetu tumewatuma kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya 13 ya Afrika yanafanyika katika mji wa Accra nchini Ghana.
So far mabondia wetu tunatazamaje, wakina Changalawe, wakina wengine ambao watakwenda kule nchini Ghana, tunawatazamaje? Tutegemee nini zaidi?
Kiujumla kama nilivyosema, tuna matarajio makubwa sana. Matarajio ni makubwa sana. Tumefanya kazi yetu kubwa kama shirikisho. Benchi la ufundi limefanya kazi yake kubwa. Serikali nayo imepiga pati yake kubwa kwa ajili ya kusapoti na kuwezesha mambo mbalimbali ya maandalizi, na wako vizuri wote, wana ari kubwa sana ya kuendeleza mafanikio katika utawala huu wa awamu ya 6. Ikumbuke tumeanza kufanya vizuri tokea mwaka 2022. Sasa hivi masuala ya medali au ile dhana ya marehemu rais wa awamu ya pili ya kichwa cha mwenda wazimu katika ngumi tumeifuta tokea mwaka 2022. Umeona tumechukua medali 2 za shaba katika mashindano ya Jumuiya ya Madola na
Nitaweka kati
katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, lakini pia tumeweza kuchukua Medali tatu katika mwaka jana, mbili zikiwa katika mashindano bingwa wa Afrika. Ikumbuke ilikuwa ni miaka karibu ya 25 mpaka 30 hatujawahi kuchukua medali katika mashindano ya ubingwa wa Afrika. Lakini mwaka jana tuna medali mbili, moja ya shaba na nyingine ya fedha, tena mwanamke wa kwanza kimataifa Tanzania kuweza kupata medali katika michezo ya kimataifa. Lakini pia katika mashindano ya kufuzu ya Olimpiki yaliyofanyika katika mji wa Dakar nchini Senegal, kwa upande wa bara la Afrika tuliweza kufanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali ambapo mchezaji wetu Yusuf Changalawe aliweza kushinda medali ya fedha. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ari na uwezo ni mkubwa. Pamoja kuwa tumeweka wazoefu ambao wamefanya vizuri katika kipindi cha karibu, lakini pia tumechanganya na vijana ambao wanachipukia wenye uwezo mkubwa, kama kijana Abdalla Abdalla almaarufu kama Katoto ambaye alishiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya kimataifa katika mashindano ya kufuzu Afrika ya Olimpiki pale Dakar nchini Senegali, na aliweza kufika mpaka hatua ya robo finali katika mashindano yale akiweza kuwapiga mabondia wakubwa kabisa wenye ubora katika bara la Afrika kutoka nchi za Morocco pamoja na Algeria na Misri. Inaonyesha uwezo wa wachezaji wanao, na sasa hivi pia anaenda katika mashindano ya Accra. Kwa hiyo uwezo na wamekuwa exposed na wengine wanaona wenzao wanatamani kuona kufanya vizuri na pia hii dhima au masuala ya serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaendelea kusapoti kwa hali na mali mchezo wetu, inawapa pia na wao hamasa ya kuweza kujituma zaidi na kuhakikisha wanaweza kupata medali na kuweza kuthaminiwa na kuacha historia katika nchi yetu ya Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Lukelo Wililo. Hii ni taarifa.
Kwa majina naitwa Lukelo Willilo, Rais wa Shirikisho la Ngumi nchini Tanzania, BFT. Kikubwa ningependa kutoa taarifa ya maendeleo ya michezo ya kwanza ya dunia ya kufuzu Olimpiki ya Paris 2024 ambayo inafanyika katika mji wa Busto Arsizio, ni kitongoji katika mji wa Milan nchini Italy, ambapo bondia wetu Yusuf Changalawe anashiriki mashindano haya. Na ikumbukwe siku ya Jumatatu alipanda kwa mara ya kwanza na alifanikiwa kupata ushindi katika uzani wa kilo 80, yani light heavyweight, kwa kuweza kupata ushindi dhidi ya bondia kutoka nchini Venezuela anaitwa Pereira Diego, ambaye katika pambano hili aliweza kushinda kwa referee kusimamisha pambano, yani RSC, referee stop the contest, katika raundi ya kwanza kabisa, dakika ya kwanza na sekunde ya 36. Na sasa alikuwa katika hatua ya 64 bora na sasa hivi ameingia katika hatua ya 32 bora ambao atapanda ulingoni siku ya Ijumaa. Atapambana na bondia kutoka nchini Norway ambaye anaitwa Mindaugas Gedminas katika uzani huo wa kilo 80, na pambano hili itafanyika majira ya mchana muda wa Italy, ambapo kwetu itakuwa ni majira kuanzia saa 10 ya alasiri au jioni. Kiujumla amejiandaa vizuri na yuko tayari kwa ajili ya pambano lake. Kikubwa sana tunaomba tu Tanzania tumwombee dua, kwani maandalizi, uwezo na nia ya kuweza kuvuka hatua 32 bora kuelekea 16 bora anayo na iko kubwa sana. Ni dua zenu tu zilizobakia kumwombea aweze kufanikiwa kuweza kuvuka katika hatua hiyo. Lakini pia kuhusu wachezaji wetu wanaojiandaa kwenda kushiriki mashindano ya Afrika ya 13 yanayofanyika katika mji wa Accra nchini Ghana. Timu tayari iko tayari kwa ajili ya kusafiri. Washakabidhiwa bendera na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa, na sasa hivi wako katika mazoezi ya mwisho mepesi na wako tayari kwa ajili ya safari yao siku ya tarehe 9 usiku ama alfajiri kabisa, ambao wanatarajia kusafiri kuelekea nchini Ghana kwa kupitia shirika la ndege la Ethiopia, ambapo wataondoka Dar es Salaam majira ya saa 10:25 alfajiri na watafika au watawasili katika mji wa Accra nchini Ghana majira ya saa 5 ya asubuhi. Kiujumla wachezaji wako vizuri na jumla wachezaji ambao wanasafiri katika kikosi hichi ni wako 7, na wanane tunamtarajia Changalawe akishamaliza mashindano yake ya kule Busto Arsizio mjini Milani katika nchi ya Italy, basi yeye ataunganisha moja kwa moja kuelekea nchini Ghana kupitia na shirika hilo la ndege la Ethiopia kutokea Milani kupitia Addis Ababa na moja kwa moja kuelekea Accra, na watajumlisha kuwa jumla ya wachezaji 8, ambapo katika wachezaji hao jumla 8, 6 ni wanaume na wawili ni wa kike. Lakini wachezaji hao wanasimamiwa au katika msafara huu watakuwa chini ya kocha mkuu wa timu ya taifa Samuel Batman Kapungu almaarufu kama Batman, lakini akiwa na msaidizi wake Mohsini Mohamed Mngola. Kikubwa maandalizi kama tulivyosema yako vizuri.
Tumejiandaa vya kutosha. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sapoti yake kubwa kuweza kusapoti kambi ya mwezi mmoja ambayo ilikaa pale katika shule za Filbert Bayi katika mji wa Kibaha mkoa wa Pwani, na sasa hivi wako tayari kwa ajili ya mashindano. Kikubwa tu tunaombea Watanzania, mtuombee dua. Maandalizi yote, uwezo wa wachezaji wetu tuliochagua ni mzuri. Kikubwa tu ni dua zenu, lakini tuna imani kabisa tunaenda kufanya vizuri na kuleta medali za kutosha. Mjiandae kuja na kapu lile, maana tumezoea kapu la magoli kama ndugu zetu wa Simba wale wa Msimbazi, huko ndo Msimbazi. Sisi tunaomba mjiandae Tanzania na kikapu cha kupokea medali za kutosha. Lakini kikubwa sana tunaomba dua zenu tuweze kukamilisha hii kazi ambayo vijana wetu tumewatuma kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya 13 ya Afrika yanafanyika katika mji wa Accra nchini Ghana.
So far mabondia wetu tunatazamaje, wakina Changalawe, wakina wengine ambao watakwenda kule nchini Ghana, tunawatazamaje? Tutegemee nini zaidi?
Kiujumla kama nilivyosema, tuna matarajio makubwa sana. Matarajio ni makubwa sana. Tumefanya kazi yetu kubwa kama shirikisho. Benchi la ufundi limefanya kazi yake kubwa. Serikali nayo imepiga pati yake kubwa kwa ajili ya kusapoti na kuwezesha mambo mbalimbali ya maandalizi, na wako vizuri wote, wana ari kubwa sana ya kuendeleza mafanikio katika utawala huu wa awamu ya sita. Ikumbuke tumeanza kufanya vizuri tokea mwaka 2022. Sasa hivi masuala ya medali au ile dhana ya marehemu rais wa awamu ya pili ya kichwa cha mwenda wazimu katika ngumi tumeifuta tokea mwaka 2022. Umeona tumechukua medali mbili za shaba katika mashindano ya Jumuiya ya Madola na
Nitaweka kati kidogo.
katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, lakini pia tumeweza kuchukua medali tatu katika mwaka jana, mbili zikiwa katika mashindano bingwa wa Afrika. Ikumbuke ilikuwa ni miaka karibu ya 25 mpaka 30 hatujawahi kuchukua medali katika mashindano ya ubingwa wa Afrika. Lakini mwaka jana tuna medali mbili, moja ya shaba na nyingine ya fedha, tena mwanamke wa kwanza kimataifa Tanzania kuweza kupata medali katika michezo ya kimataifa. Lakini pia katika mashindano ya kufuzu ya Olimpiki yaliyofanyika katika mji wa Dakar nchini Senegal kwa upande wa bara la Afrika, tuliweza kufanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali ambapo mchezaji wetu Yusuf Changalawe aliweza kushinda medali ya fedha. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ari na uwezo ni mkubwa. Pamoja kuwa tumeweka wazoefu ambao wamefanya vizuri katika kipindi cha karibu, lakini pia tumechanganya na vijana ambao wanachipukia wenye uwezo mkubwa, kama kijana Abdalla Abdalla almaarufu kama Katoto ambaye alishiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya kimataifa katika mashindano ya kufuzu Afrika ya Olimpiki pale Dakar nchini Senegali, na aliweza kufika mpaka hatua ya robo finali katika mashindano yale akiweza kuwapiga mabondia wakubwa kabisa wenye ubora katika bara la Afrika kutoka nchi za Morocco pamoja na Algeria na Misri. Inaonyesha uwezo wa wachezaji wa namna sasa hivi pia anaenda katika mashindano ya Accra. Kwa hiyo uwezo na wamekuwa exposed na wengine wanaona wenzao wanatamani kuona kufanya vizuri na pia hii dhima au masuala ya serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaendelea kusapoti kwa hali na mali mchezo wetu, inawapa pia na wao hamasa ya kuweza kujituma zaidi na kuhakikisha wanaweza kuleta medali na kuweza kuthaminiwa na kuacha historia katika nchi yetu ya Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Lupela. Hii.
Hivi nani?